Na hivyo kuzuia msaada wa dola milioni 13.3. Hatua hiyo imechukuliwa wakati ambapo wanajeshi wa El Salvador wamejiunga na kikosi hicho katika kupambana na ghasia zinazofanywa na magenge ya wahalifu. Mengi zaidi na katika ripoti hii inayosomwa na Grace Kabogo.
Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema kiasi hicho cha fedha kilitarajiwa kutolewa kwa kikosi hicho kinachoongozwa na Kenya ambacho tayari kinapokea ufadhili mdogo wa kifedha.
In terms of Haiti, we received a
Kwa upande wa Haiti, tumepokea taarifa rasmi kutoka Marekani ikiomba kusitishwa mara moja mchango wake katika kikosi cha kimataifa cha kulinda amani.
To the Multinational Security Support Force.
Dujarric amewaambia waandishi habari kwamba Marekani iliahidi kutoa dola milioni 15 katika mfuko huo ambapo dola milioni 1.7 tayari zimeshatolewa na kutumika, hivyo dola milioni 13.3 sasa zimesitishwa. Hatua ya Marekani kusitisha ufadhili wake ni sehemu ya shinikizo la Rais Donald Trump kupunguza misaada ya Marekani nje ya nchi, harakati ambazo zimejumuisha kuzifunga shughuli za shirika kuu la misaada la serikali USAID. Hata hivyo, licha ya kuidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kikosi hicho cha kimataifa sio operesheni ya Umoja wa Mataifa na kwa sasa kinategemea michango ya hiari. Kuna takriban polisi na wanajeshi 900 kutoka Kenya, El Salvador, Jamaica, Guatemala na Belize. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, zaidi ya dola milioni 110 zimetolewa katika mfuko wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya ujumbe huo, huku zaidi ya nusu ya fedha hizo zikitolewa na Canada. Mwishoni mwa mwezi Januari, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kuwa mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, huenda ukaangukia mikononi mwa magenge ya wahalifu iwapo jumuiya ya kimataifa haitaongeza msaada wake katika kikosi hicho cha kulinda usalama Haiti. Akizungumza kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa Haiti Jean Victor Harvel Jean Baptiste amesema nchi yake inakabiliwa na matatizo makubwa ambayo sio tu yanautatiza umma bali pia yanatishia uhai na usalama wa nchi hiyo. Katibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Kenya Korir Sing'oei amesema hadi sasa mfuko huo umepokea dola milioni 83 kutoka kwa nchi kadhaa zilizoahidi kuchangia, ikiwa ni pamoja na kiasi kikubwa kutoka kwa Marekani. Wakati huo huo, wanajeshi wa El Salvador jana Jumanne wamejiunga na kikosi hicho katika kupambana na ghasia zinazofanywa na magenge ya wahalifu ambayo yaliwaua maelfu ya watu mwaka uliopita na kuchukua udhibiti kwenye maeneo mengi ya mji mkuu. Wanajeshi 70 wa El Salvador watatumia utaalamu wao katika usaidizi wa anga, jambo ambalo maafisa wa Kenya wamesema litakuwa muhimu sana kwa ajili ya kuwaokoa na kuwasaidia watu wanaohitaji msaada wa matibabu.
Na msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe kwamba unasikiliza DW ambayo inapeperusha matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Msikilizaji, tayari Babu Abdallah yupo studio hapa na bado tunafanya uchambuzi wa ripoti zetu, lakini hata hizi alizozileta hapa za ripoti, lakini kutoka mitandaoni. Babu, una nini huko mitandaoni?
Yapo mengi Sudi, lakini katika kuchuja chuja kidogo nimekuja na taarifa kuhusiana na birthday ya nyota yule wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo. Sasa Cristiano Ronaldo, Sudi, nafikiri unamfahamu huyu mtu maarufu kweli kweli.
Mtu maarufu.
Sasa leo ametimiza miaka 40 tangu kuzaliwa kwake, siku kama ya leo Februari 5 mwaka 1985. Sasa Ronaldo ambaye sasa anachezea klabu ya Al Nassr kule nchini Saudi Arabia. Sudi, licha ya umri wake huo miaka 40, kwa kawaida mchezaji anapofikisha miaka 40 wengi wanastaafu, wanaacha na soka la kulipwa,
Wanastaafu 32, 33, 35 wanatangaza kwamba naachana na soka.
wanatangaza kustaafu. Naam, lakini Ronaldo bado hajaonyesha dalili yoyote ya kustaafu licha ya umri wake huo, manake umri wa miaka 40 katika soka ni umri mkubwa, japo katika maisha uhalisia ni bado sana, miaka 40.
Ndio. Bado wanasema maisha yanaanzia 40, lakini katika uwanja ni mambo anavyofanya si yako vile vile.
Anafanya makeke vile vile. Naam. Sasa bado kama tulivyosema, bado yeye ana dhamira ya kucheza katika michuano ya kombe la dunia la mwaka 2026 na anataka pia kufikisha magoli 1,000. Mpaka sasa amefunga mabao 923. Na mapema wiki hii aliiambia runinga moja ya Uhispania kwamba, na hapa namnukuu, nadhani mimi ndiye mchezaji pekee duniani niliyekamilika, mwisho wa kumnukuu.
Subiri babu. Saumu, umesikia Ronaldo na 40 yake?
Nimeisikia na 40 kimsingi si nambari mbaya. Nilitaka kumuuliza babu tu, kwani kwenye spoti nako kuna ukomo wa umri au ukiwa una nguvu zako unaweza kudunda pia?
Kwenye spoti hakuna ukomo wa umri, lakini kwa kawaida kama alivyosema Sudi, wachezaji wengi wakishafikisha miaka 34, miaka 35 hivi, wengi wanaanza sasa kutoa tangazo la kustaafu, lakini Ronaldo yeye amesema bado anataka kuendelea na nguvu anazo.
Nguvu anazo, kwa sababu unapomtazama Ronaldo mtu pia ukimfananisha na vijana unaweza kusema kwani Ronaldo amejitengeneza vipi mpaka anawashinda hata hao vijana wa umri wa miaka 20 mpaka sasa akiwa uwanjani.
Juzi Bila shaka Saumu, hujakosea,
Ndo hapo kuna lile neno anasema umri si chochote, ni namba tu.
Ni nambari tu.
ni nambari. Naam.
Una kitu gani?
Sasa tusome kwenye comment za watu sasa. Ali Salam anasema happy birthday kwa mchezaji bora duniani, tunasubiri ufunge bao lako la 1000. Lakini pia Luis Castro, huyu ni kocha wake wa zamani Ronaldo, anaamini kwamba mchezaji huyo ana uwezo wa kuendelea kucheza katika ubora wake hadi miaka 3 ijayo, kwa maana ya kucheza soka mpaka angalau miaka 43 ama 44 hivi.
Babu, nitarejea kwako na Saumu. Florence Majani yuko na ripoti yake ambayo anasema alikuwa kiongozi wa kiroho kwa mamilioni waumini wa Kiislamu wa madhehebu ya Shia na Ismailia Aga Khan amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 88. Wakfu Aga Khan umetangaza kupitia tovuti yake kwamba Karim Al Hussein, imamu wa 49 wa waumini milioni 15 wa madhehebu hayo ya Ismailia, amefariki jana Jumanne akiwa amezungukwa na familia yake huko Lisbon, Ureno. Amefariki dunia huku akiacha alama kutokana na miradi ya maendeleo aliyoweka kwa wakazi wa Afrika Mashariki ikiwemo afya, elimu, utalii, habari, uchumi. Sasa Florence Majani ametuandalia ripoti hii.
Nchi za Afrika Mashariki leo zinaomboleza kifo cha kiongozi wa kiroho wa waumini wa dini ya Kiislamu wa madhehebu ya Shia ya Ismailia, mwanamfalme mtukufu Karim Al-Hussein aliyefahamika pia kama Aga Khan wa nne. Taarifa za kifo cha Aga Khan zimeibua kumbukumbu ya mchango wa mwasisi huyo wa taasisi ya Aga Khan ambao umegusa maisha ya mamilioni ya Watanzania kupitia sekta za afya, elimu, uchumi, utalii na sekta ya habari na mawasiliano. Mwakilishi mkazi wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan Tanzania, Balozi Amin Kurji amesema mtukufu Aga Khan alijitolea maisha yake kuboresha maisha ya watu bila kujali udini, rangi wala kabila. Balozi Kurji amewatia moyo wakazi wa Afrika Mashariki akisema
Mtukufu alijitolea maisha yake kuboresha hali ya maisha ya jamii yake na watu wa nchi bila kujali rangi, jinsia, kabila au dini. Aliheshimiwa kitaifa kama mwanasiasa na mtetezi wa amani na maendeleo ya binadamu.
Viongozi wakuu na maraisi kutoka nchi mbalimbali akiwamo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wametuma salamu zao za rambirambi wakiukumbuka mchango wa Aga Khan wa nne kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa hapa Tanzania, taasisi ya Aga Khan inatekeleza miradi ya maendeleo ikiwamo miradi ya afya kupitia hospitali ya Aga Khan, uchumi kupitia hoteli pamoja na kilimo. Katika sekta ya habari, Aga Khan ni mmiliki wa kampuni ya mawasiliano ya Nation Media ya nchini Kenya ambayo ilianzishwa mwaka 1960. Baadaye kampuni hiyo iliingia kuwa mbia katika kampuni ya mawasiliano ya Mwananchi nchini Tanzania inayomiliki magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti.